Eric Mwangosi ni kijana ambaye alikuwa ni dereva bodaboda mkazi wa Ramadhani mjini Njombe, ambaye anadaiwa kukodiwa na abiria wake ili ampeleke wilayani Wanging'ombe, ndipo kamkuta mkasa huo, na ndugu na jamaa na marafiki walimtafuta kwa zaidi ya siku kadhaa bila kupatikana, na sasa baada ya kupatikana vilio na simanzi vikatawala wakati wa mazishi ya kijana huyo. Mimi ni Boniface Mwafulirwa na hii ni Mwafu TV. Tafadhali endelea kusubscribe ili uendelee kupata taarifa zetu.
Mungu awabariki jamani, waliotoa muda wao kumtafuta Eric.
Dongo teka kidogo tu.
Eric wakuone. Bodaboda wenzako.
Kuja kamanda wa polisi wilaya, naomba nimkaribishe aongee na wananchi juu ya tukio hili na matukio mengine. Asante, karibu afande.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kamwene.
Kamwene.
Poleni ndugu wana Njombe, poleni bodaboda, poleni wafiwa, ndugu, majamaa, majirani, marafiki. Sisi kama jeshi la polisi tunalaani vikali tukio hili ambalo limechukua roho ya kijana wetu ambaye alijiajiri kwa kazi ya bodaboda ambayo ni kazi rasmi ambayo inatambulika na serikali. Sisi jukumu letu ni kusimamia amani na usalama wa wananchi. Pale ambapo linatokea tukio kama hili, sisi kama serikali, kama jeshi la polisi huwa hatufurahi na tunakuwa hatulali kuhakikisha wahusika wanapatikana. Nitoe rai kwa wananchi na wananjombe kwamba sisi sote tuna jukumu la kuhakikisha maeneo yetu yanakuwa salama. Ibara ya 28 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema jukumu la ulinzi ni letu sote. Sasa pale ambapo kuna mazingira ambayo hayako sawa, ni sisi wananchi tunatakiwa tushirikiane ili kuhakikisha wahusika wanapatikana. Toka tukio lilipotokea tarehe 4 mpaka sasa hivi tupo katika hatua nzuri, na inshallah wahusika watapatikana, kwa sababu wao wanasimamia dhuluma, sisi tunasimamia haki. Siku zote anayesimamia haki hushinda. Kwa hiyo tushirikiane, ndugu wananchi, wahusika watapatikana. Mimi naitwa Pileka, mkuu wa polisi wilaya ya Njombe, OCD. Nashukuru.
Mwangosi alizaliwa tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 1998 katika mkoa wa Mbeya. Alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Ramadhani mwaka 2004 na kuhitimu mwaka 2011. Mwaka 2012 alijiunga na masomo ya sekondari na kuhitimu mwaka 2014. Maisha yake. Baada ya hapo aliendelea na majukumu ya utafutaji kama dereva bodaboda. Tarehe 6 mwezi wa 8 2024 mida ya saa 9 alikodiwa kuelekea kijiji kinaitwa Mtapa, yaani karibu na Kidugala au wilaya ya Wanging'ombe. Baada ya hapo hakuonekana tena. Marehemu Eric Mwangosi amekutwa amefariki leo tarehe 14 mwezi wa 8 2024 huko maeneo ya Mtapa, sehemu ambayo kuna pori kubwa sana, wakiwa wamemtupa mtaroni. Kiufupi imetuuma sana. Marehemu Eric ameacha mjane na watoto wawili. Tunawashukuru wananchi wote wa mtaa wa Ramadhani na Mtapa, Ihanja, Imalinyi, Nyumbanitu, Kibena, bodaboda wote kwa jitihada za kumtafuta kijana wetu Eric.
Naitwa Hamza Tobias Mlowe, ni mwenyekiti wa kituo cha Getini Ramadhani. Ni mwenyekiti ambapo nilikuwa namuongoza kijana anaitwa Eric Mwangosi mnamo tarehe 6 ya huu mwezi wa 8 Tulipokea taarifa kutoka kwa ndugu kwamba kijana wao hajaonekana nyumbani, na sisi pia kama bodaboda tukaweza kufuatilia wakati anatoka kijiweni alielekea wapi. Hivyo akiwa kwenye kijiwe cha bodaboda alipokea simu ambayo ilimwelekeza kwamba atafika kijiji cha Mtapa kuwapeleka hao abiria. Hatukuwa tumeona abiria aliyokuwa amepakia, wala yeye hakutuletea abiria gani ambao amepakia. Hivyo tulikwenda katika wilaya ya Wanging'ombe mkoani Njombe kushirikiana na wanakijiji kule. Tulifika, jeshi la polisi lilipokea vizuri, walionyesha ushirikiano na wananchi wa Wanging'ombe ili kuweza kumtafuta ndugu yetu Eric Mwangosi. Na niseme kitu kimoja kwanza, nitoe shukrani kwa jeshi la polisi, wamekuwa bega kwa bega na wanabodaboda. Kwa kweli wameonyesha ushirikiano mkubwa sana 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 mpaka kufikia hatua ya leo hii tunamzika ndugu yetu Eric Mwangosi. Hivyo tunaomba jeshi la polisi waendelee na moyo huo huo, wasivunjike, kwani wezi sasa wameziandama sana bodaboda mkoani Njombe. Nawashukuru sana jeshi la polisi, ninawashukuru sana ndugu, tumeshirikiana nao vizuri. Nawashukuru sana wanabodaboda, na pia namshukuru kiongozi wangu wa kanda niliye naye jirani hapa wa kanda ya Ramadhani, mwenyekiti wa wilaya ya Njombe. Tumeshirikiana vizuri sana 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 kuhakikisha ndugu yetu Eric Mwangosi anapatikana. Tunawashukuru sana.
Asante. Kwa jina naitwa Kevin Ngulo, ni mwenyekiti wa kanda ya Ramadhani kwa Njombe mjini hapa. Cha kwanza ni jambo ambalo linasikitisha sana kwa ndugu yetu huyu Eric Mwangosi ambaye tunaishi naye Ramadhani. Alikodiwa na watu ambao hatuwajui, hatuelewi alielekea wapi, lakini kwa jitihada zetu na umoja wetu wa bodaboda pamoja na familia na wananchi wa Ramadhani kujitolea kwenda kutafuta mpaka tunauona mwili wa marehemu ndugu yetu Eric Mwangosi. Pia nipende kuishukuru serikali ambayo inatuzunguka, ambapo nipende kushukuru kituo cha Igwachanya. Kituo cha Igwachanya wameweza kuonyesha ushirikiano tukiwa tunamtafuta huyu ndugu yetu Eric Mwangosi. Wameonyesha ushirikiano pamoja na wanakijiji, wameweza kugonga kengele, wakatoka kwa wingi wakaenda kutafuta. Na nipende kushukuru serikali ya Njombe kama watu wa usalama wameweza kupokea hili jambo, tumeshirikiana pamoja na mpaka dakika hii bado wanalihangaikia. Tunashukuru serikali pale ambapo itakuwa imefikia kubaini hayo matukio.